Inasema Daudi Mungu alimchagua awe mfalme, lakini ndio ilikuwa plani ya Mungu tangu zamani, ila hii plani ya Mungu isingeweza kutimia bila Daudi kupitishwa kwenye mtihani. Mara nyingi Mungu akiwa na plani na wewe lazima akupitishe kwenye mtihani. Ndio maana naambia wale wote ambao wako napitia kwenye majaribu, kila jaribu sio jaribu, ni mtihani wa kwenda darasa la kufuata. Kwa hiyo inawezekana unapitia kwenye shida na mambo mbalimbali mazito, lakini hayo unayoyapitia sio jaribu na halikuja kukua, unaandaliwa kwa kwenda viwango vingine. Kwa hiyo kama unaona Mungu anakupitisha kwenye vitu vigumu ambavyo vinapita nguvu zako, usije ukafikiri kwamba Mungu amekuacha, wala ukafikiri kwamba Mungu yuko kinyume na wewe. Mambo mengine sio Mungu amekuacha, mambo mengine Mungu ameruhusu yatokee ili akuandae kwa kiwango anachokupeleka. Daudi anatakiwa kwenda kwa mfalme, anatakiwa ajulikane capacity zake, anatakiwa wajue uwezo ulio ndani yake, potentiality, ability, capacity and power, knowledge, understanding ambayo iko ndani yake, lakini hawezi kujulikana kama hajapambana na mlima ulio mbele yake, anaitwa Goliath. Hivi unajua kuna vitu viko ndani yako na haviwezi julikana kama hujapitia shida. Ndani yako kuna uwezo mkubwa, lakini ule uwezo hauwezi julikana na mtu yeyote kama hujapita kwenye moto. Na dhahabu ili julikane ni dhahabu, lazima iwekwe kwenye moto, waseme this is a good gold. Wote wale wanaopitia majaribu, nataka niwaambie kwamba wewe ni dhahabu safi. Majaribu ni kipimo cha viwango ambavyo Mungu anataka kupeleka mtu. Mtu wa sokoni hujaribiwa na kelele za sokoni. Mtu wa shambani hujaribiwa na kuangukiwa na majani na matunda ya shambani na miiba ya porini ya shambani na nyoka na vivyura na kadhalika. Na mtu wa kanisani hujaribiwa na wenzake wa Kristo. Kiwango ulicho ndani ndio kiwango cha majaribu yako. Maombi yangu na dua kwamba yale majaribu unayopita ndani yasikumalize, lakini yawe sababu ya wewe kuingia kiwango kingine.
Amen.
Daudi anatakiwa atoke porini, lakini ndani ya pori Mungu alikuwa ameanza maandalizi. Dubu akaja akarukia kondoo. Daudi anakuja anapigana na dubu, anachomoa kondoo, anamuua dubu. Simba anakuja anachukua kondoo, Daudi anakuja anapigana na simba, anamaliza, anaokoa kondoo. Yalikuwa ni maandalizi. Yale yote unapitia mwanangu, inawezekana ni maandalizi, lakini bado Goliati hujakutana naye. Na aliyekushindia porini ndiye atakushindia hata uwanja wa vita.
Amen.